Karibuni sana kwa channel siku ya leo. Mama Jimmy anataka ati ni roll chapati. Sasa ni kubaya.
Leo tuko na mpishi mpya.
Lakini mimi sio mpishi ati. Mama Jimmy alisema yeye ni mpishi, ati mimi ni nini?
Yeye ni mrolaji.
Mrolaji. Mimi ni mrolaji sasa wa kuroll.
Translator usiumie na hii mrolaji.
Haya sasa.
Roll.
Mama Jimmy unifunze kwanza, shika.
Okay.
Mimi sijui kama itakuwa round. Sasa kama haitakuwa round msinichongoe wala msinicheke, lakini mkicheka ni sawa, nitawaruhusu.
So guys, ndawaeleza kidogo. Hizi ni chapati nilitengeneza kitambo unga. Sasa hii unga imekaa hapa.
Kitambo, kitambo, kitambo siku gani?
Nafikiri imeisha zaidi ya 30 minutes. Yani imetengeneza ikakaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Kitamboko kidogo, si ndio?
16 chapati nimeweka pan. Hii pan tulipata kwa mother in law. Unajua mimi sikubeba, nimekuwa natumia ile fake, lakini Mungu ni mnani akapeana, akapea, walibeba wakatoka naye Kenya. Sasa hii ndio tunapikianga. Leo Baba Jimmy anaenda kuwa mpishi. Baba Jimmy anaenda kuroll, mimi naenda kupika.
Kabisa.
Mtaona leo muone mzee akipika. Na tutakuwa na chakula ya kimwili na chakula ya kiroho pia.
Mama Jimmy sijui amepanga kufundisha nini leo.
Ni kutia watu moyo kidogo nini.
Haya, nionyeshe kwa Mama Jimmy kwanza tuendelee na hii kabla juu hiyo pan najua itachamuka hivi karibu.
Sawa. Nimeweka chini kabisa ni nini?
Oh, sawa. So hakuna haraka.
Hakuna haraka. Nimeweka chini nini pole pole.
Sawa, hiyo ni mzuri.
Sasa ndio watu wengine wanaganda na mafuta.
Na wewe?
Mnifunze kupika chapati vizuri, lakini chapati yangu ni tamu.
Chapati ya Mama Jimmy ni mzuri. Hata watu wakisema, unajua kila mtu anakuanga style yake. Msiweke hii, msiweke hii, mwekenge hii. Kila mtu venye amezoea. Mimi napenda ya Mama Jimmy.
Amoeba. Mwingine unarola amoeba wanaongea sasa.
Mimi niki roll vibaya, ni my roll, ni my roll, lakini sasa.
Wakakucheka nafikiri. Kacheko.
Aha.
Inafaa kuroll na mafuta. Juzi ni roll na mafuta lakini sikupenda.
Haukupenda.
Napenda kutumia unga.
Napenda unga. Sawa. Now I'm going to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Olight. Olight has sent me two different models to review and show you guys. So here I have the Olight iMini 2, which is a small keychain flashlight. And then I have the Olight Baton 4 Premium Edition, which is a flashlight in a case for recharging. I'm going to take a little bit to go over the different features. First, I'll start with the iMini 2. The iMini 2 has 50 lumens. It is rechargeable by this little USB port right here. The way you turn it on and off is very simple. You can just pull it out from this case where it is magnetically held. The back of the flashlight is magnetic, meaning you can stick it to any magnetic surface and it will hold itself up. The Olight Baton 4 Premium Edition is a flashlight that is very small, very compact, and it has mode lights right here where it can tell you what mode you're in and also the battery level on the side of the flashlight right there. It has a clip that is two directions, and it has a magnet on the back so you can stick it and hold it up on any magnetic surface. The case that it comes with is pretty cool. So this case is rechargeable by USB Type-C, and it can also be used as a power bank, and it also has wireless charging. Now, this case can charge the flashlight up to 5 times. And you can also use the flashlight while it's in the case with this button here, just like that. The Olight Baton 4 has up to 1300 lumens, and here you can see the different specifications right there. It's got many different modes all the way down to a moonlight mode, which is really nice if you don't want something too bright. And here are the specs for the Olight iMini 2 keychain flashlight that I showed you earlier. So I want to say thank you to Olight for sponsoring this video. And if you're interested in Olight and their high quality flashlights, then please go check out the link in the description below. Now, let's get back to the video. So watu wetu, sisi tuko tu tunaendelea na hii maisha ambayo Mungu ametupa. Mungu anaendelea kututendea.
Tuko wazima, tuko kiafya, tuko hai.
Tuko hai.
Hiyo ni kitu ya maana.
Leo tuko na furaha, furaha ya kukula chapati.
Furaha ni kila siku.
Sio, saa zingine unakuwa sad.
Lakini leo ni furaha ya kipekee, si ndio? Juu tunakula chapati. Chekesha yako Mama Jimmy kidogo, lakini hapana, furaha ndani mwa Bwana.
Inafaa ikuwe kila siku.
Wacha niwaambie, Mama Jimmy, siwe nao unajuanga. Kama mtu anatafuta furaha, sasa inafaa usemenge mapema kama sijaribu.
Hiyo ni unga mingi, ifai hivyo mingi kidogo tu. Acha tuchote kidogo. Hujauliza unga kiasi gani? Good boy.
Naona Mama Jimmy penye yako na maneno matamu matamu. Sasa Mama Jimmy, nilikuwa nasema furaha inafaa itoke wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na kama unatafuta furaha kwa vitu vya dunia, nini itafanyika?
Kila kitu
Mama Jimmy anajua kwamba
itafanya nini?
mambo kutaharibika.
Kutaharibika sana.
Mambo kutaharibika lazima, kwa sababu wacha niwaambie
Fanya tu na hii. Unga itakuwa mingi.
hii peke yake na ikistiki chini.
Hiyo inatosha.
Haya, wacha tuone Mama Jimmy ndio mjuaji hapo. Sasa ukijiweka kwa mambo ya dunia, si ndio Mama Jimmy?
Unasukuma tu unga inarudi hapo.
Mama Jimmy hataki neno.
Iko sawa, ni nakusaidia ndio.
Aha. Sasa mkijiweka kwa mambo ya dunia, si ndio? Lazima siku moja hiyo vitu itatoweka, kwa sababu hakuna kitu inadumu milele kwa hii dunia. So kila kitu ambayo uko nayo, kila kitu ambayo unaihesabu kuwa baraka inaweza toweka siku moja. Mungu ndio mwenye kupeana na yeye pia ndiye anaweza kuiondoa.
Na Mungu ndio
Kwa hivyo inafaa kufanya, onyesha yako hiyo nimeroll vizuri.
Nakwambia huyu ni mambo pia.
Iko sawa, tena round vizuri. Sasa Mungu ndiye amepeana, pia anaweza kuiondoa. Kwa hivyo inafaa kuishi kama umejisalimisha, umeachia Mungu kila kitu, maana kijieka ati mambo ni yako. Wacha niwaambie, maisha yetu si yetu. Hata Mama Jimmy si wangu, ni wa Mungu. Unaona, watoto wetu ni wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye alipeana, yeye pia ana uwezo wa kuondoa. Kwa hivyo mimi nikisema naishi kana kwamba ati mimi ndio nimemiliki hii maneno za kimwili ama watu kama familia yangu, mimi sijapea Mama Jimmy uhai na mimi siwezi nikamwongezea uhai hata siku moja. Ama nini Mama Jimmy?
Kabisa.
Watoto nina uwezo wa kuwapa uhai. Napata watu matajiri masongo, lakini wanagonjeka kansa na wanakufa, na wanatafuta ulimwengu tu yote juu chini, wanaenda India, wanaenda wapi, mainchi za mbalimbali ati wapone, lakini pesa inawasaidia kweli? Haiwasaidii.
Naweza kuonyesha kidogo, nikusaidie kidogo.
Aha. Lakini hiyo si ilikuwa mzuri.
Ilikuwa mzuri. Sasa unasukuma hako hivi ikae mrefu. Sasa unasinzia, unatumia yako ki energy kidogo ndio imove haraka.
Naenda pole pole.
Hivi na ndio ina nini, ukienda pole pole hivi. Hivyo. Sasa nakuonyesha tu kidogo.
Mama Jimmy ananiambia nimsaidie, alafu ananikosoa venye namsaidia.
Nikusaidiana tu. Si bibi na bwana ni kusaidiana.
Aha. Iko sawa. Sawa. Sasa lengo nifanye haraka haraka, si ndio?
Si ati haraka haraka, umeona?
Ni hivyo, ni hivyo, si ndio?
Umeona venye imekaa hivi.
Mimi unajua kitu yenye naogopa kufanya, sitaki stick hapa chini. Mimi sitaki stick hapa.
Nimeelewa. Unaona haijastiki na sijatumia unga.
Lakini mimi ilikuwa imeanza kustick
Sasa chapati ndio hizi. Umeona venye inaiva?
na inanuka mzuri. Huyu Mama Jimmy anajuanga kupika. He. Huyu ananipikianga chakula tamu tamu.
Mimi ni mpishi. Shida unajua sitaki kuzichoma choma zote, time nayo. Time iruhusu.
But hata mimi napenda ikikaa hivi. Sitaki ichomeke vizuri sana.
No kuchomeka, not kuchomeka, lakini kuzichoma kwanza zote ndio ndio upike.
Hivyo. Bora upike venye unapikanga juu kwanga umepika ile tamu. Haya, sasa Mama Jimmy, wacha mimi nijaribu venye nitaweza.
Sasa guys, tunakula hii na nyama.
Na hiyo nyama iko wapi?
Iko hapo, iko tu sahi. Hiyo nyama hata ikaangi.
He?
Nyama hapa ni soft. 30 minutes tumesha.
Mama Jimmy asicheleweshe mimi kupata nyama.
Na sahi ni 4. Sasa time si mbaya.
Lakini kumbuka masaa ili change. Unaweza ona mwangaza nje ni mingi, lakini
Hapana, lakini si uli reset hapa. Sasa ni time tu ya kawaida imerudi.
niliset. Lakini mimi siamini masaa mpya hii. Unajua hapa wana nini? Wanatuchangeanga masaa. Wanachangingi tu kila wakati. Sasa winter wanarudisha sijui nyuma ama mbele. Alafu tena sasa imefika spring tena wameibadilisha. Sasa mimi nimeamka asubuhi Napata ni kama saa 2 na kitu nadhani ba sasa ndio nimelala vizuri. Hata nikashukuru Mungu sana nimelala vizuri usiku. Alafu sasa kuangalia kumbe ni masaa ilirudi nyuma ama sijui aje. Kuangalia microwave hata tungechelewa kanisa.
Unaweza onyesha watu chapati venye zinaiva.
Inafaa nionyeshe. Hata tungechelewa kanisa, mtu mmoja alikuja kama amechelewa hiyo siku. Sababu ya masaa kuchange. Acha tuone.
Sasa hivi ndio chapati zinaiva.
Chapati wase. Kama uko na aibu.
Chapati wase.
Uko na aibu na mimi.
Nini? Hapana, kwa nini? Niko na aibu na wewe.
Accent.
Niko tu sawa.
Ndio hiyo.
Ndio hii ya kwanza iliiva ya chini.
Naonaje watu wetu? Hii inakaa chakula, hapana mchezo.
Hapana mchezo.
Hapana mchezo. Acha ni jaribu nirudishe hii video penye ilikuwa, sijui hata ilikuwa wapi. Waikai mbaya. Hapo. Sawa. Bas, Mama Jimmy wangu. Chapati ndio hii. Hii ndio sijaroli vizuri sana lakini liwe liwalo bora ni tamu.
Iko sawa.
Bora ni tamu.
Umewazidi wote.
Aha, kweli.
So guys, tulikuwa tunawaambia mambo ya dunia.
Sawa. We naye sema yako sasa.
Dunia hii ni mjanja. Tujifunze kumfuata Mungu kwa haki na kweli.
Kabisa.
Mimi nafikiri saa ndio najaribu, saa zingine si ati kujivuna ama nini, lakini najaribu kukua strong kila wakati. Saa zingine unaanguka kidogo, lakini at least siku hizi ukianguka ukisimama zaidi kuanguka naye na umejua njia ya kushinda, unashinda rahisi.
Ni kweli. But Mama Jimmy ametoka mbali, hata mimi, si ndio? Mimi naona siku hizi tunakaa tumesimama kiroho sana.
Sasa ukijua njia ya kushinda unaweza ishinda rahisi.
Kitu kingine nimejifunza Mama Jimmy, nimejifunza sana.
Lakini
Watu wengi wanatakanga tu kuangalia Mungu awaondoe katika majaribu ambayo wako nayo. Umeelewa? Lakini pengine hawaulizi Mungu ni sababu gani hayo majaribio imewapata. Na tena zaidi ya hapo, saa zingine majaribio inafaa uikubali hata kila wakati. Inafaa ati tufurahie hizo majaribio tunapopatwa na hizo changamoto, ati inafaa tufurahie. So, but watu wengi hawatakangi kufurahia hiyo, wanaomboleza, wana complain, na hata mimi mwenyewe saa zingine si unaonanga. But siku hizi najaribu kukubali hali zote.
Lakini saa zingine ni kama inafaa hata mmoja akiwa chini mwingine strong, inasaidianga sana.
So kwa hivyo ukiona uko kwa majaribu fulani ama nini, jaribu kuuliza Mungu hata akuambie ni sababu gani.
Sasa guys, ndio hizi chapati zenyewe zenye zinaiva zinakaa hivyo.
Jaribu kuuliza Mungu ni sababu gani hiyo majaribu imekupata, na tena ukubali yote. Seme Mungu, hata kama ni hii majaribio nimekubali, wacha nipe nguvu ya kuvumilia. Ama nini Mama Jimmy?
Yes.
Juu kama Mungu anataka akuondolee hiyo majaribio, atakuondolea. Lakini kama ameamua pengine bado, sasa wewe ni nani kuenda kinyume?
Kabisa.
Wewe kubali hiyo na ujifunze kukubali kitu chochote. Penye Paulo alisema amejifunza kushiba, amejifunza kuona njaa, amejifunza kuwa nayo, amejifunza kukosa. Yaani hali ya umaskini, ya utajiri, kila kitu. Yaani anaweza yote kupitia yeye amtiaye nguvu. Watu wanapenda kutumia hiyo kifungu vibaya. Wanataka kuona ati wanaweza kufanya vitu vya nguvu ama kupata vitu vya nguvu. Lakini ukweli ni kwamba
Unajua kuna watu wanataka ati watafute nguvu kama za Samson.
sasa watu inafaa watafute Mungu, si vitu, si mambo fulani fulani. Watu watafute Mungu. Juu Mungu anatupenda na ana mpango bora, lakini saa zingine hiyo mpango yake bora haiendani na yetu. Sisi tunaweza ona, nimekuchelewesha.
Naweza roll kidogo tu.
Saa zingine mpango yetu haiendani na ya Mungu. Sisi tunaweza ona, oh, nataka kitu fulani ya nguvu ama nataka hii majaribio fulani iniondokee. Kumbe Mungu alikuwa amepanga akutumie katika hiyo majaribio. Umeelewa? Unaweza kuwa unapitia ugonjwa, unaomba Mungu niondolee magonjwa, niondolee magonjwa. Na kumbe Mungu alikuwa anataka atumie hiyo ugonjwa kwa utukufu wake. Umeelewa? Mama waso iko mbali kwa chapati.
Mimi hapana, naelewa, nasikia.
Unasikia?
Sawa. Sasa nimeongea sana, acha nipunguze kuongea, si ndio?
Mbwa inabwekea.
Tachosha watu.
Hapana, iko sawa, wewe ongea.
Tachosha watu sana.
Niko naangalia umbwa inabwekea nani? Unajua.
Haya, sasa we sasa semako. Semako moja mbili.
Ndio nilikuwa nasema tu maisha tumtumainie Mungu kwa kila kitu. Mimi siku hizi mimi nafukuzianga hiyo mambo ya kusumbuliwa kimoyo, kukua chini saa zingine. Na nimeona ikinisaidia sana kwa maisha yangu, imenifanya kukua strong sana. Alafu kitu ingine kujifunza sana kuishi ukiweka watu kwa moyo, ukiwazia watu sana, ukiwazia vitu tu mingi mingi ya dunia na uoga na watu.
Uoga.
So hiyo kitu inakujanga ina affect hadi maisha yako sana. Na wakati ina affect maisha yako na ukikuja uachilie Mungu, juu wakati utakuja kujiachilia hiyo kitu, utapata hata kumbe mwenyewe ndio uko na shida, watu hawana shida na wewe nini.
Sana.
Juu unapata tu unaishi maisha yako umepata amani ya bure, hata unashangaa, mbona hii kitu haikutoka mapema?
Yeah.
Mbona hii kitu ilikuwa inanisumbua? So saa zingine tuishi maisha ya upendo, ya furaha ya Mungu, kupendeza Mungu.
Ya kuachia Mungu kila kitu. Ya kujisalimisha.
Tusiweke watu kwa moyo, tuachilie wengine, shughulika na yako, kila mtu, na kupenda watu.
Kabisa. Na kupenda watu, kupenda Mungu, kupenda watu.
Juu unajua mara mingi inakuja tena inaondoa upendo nini. So nimejifunza mingi sana kwa maisha yangu sana na imenisaidia saa hii. Alafu zingine unajua mimi nikiwa chini, hiyo vitu naikemeanga tu na madai.
Hiyo unaweza weka mahali.
Nitaichukua.
Alafu ni roll ingine.
Nitaichukua. Acha nipendushe hii. Nimezichoma choma hizi, ukizichoma zinaiva vizuri. Uzichoma kwanza alafu ndio pike.
Sawa. Lakini tunaipeleka teke teke. Unaonaje sisi ni mambo mbaya?
Sasa ndio nilikuwa nawaambia, saa ingine mimi nikiwa kama chini, unajua uzuri hapa watu wanaita msitu. Lakini unajua ukiishi city utazurura wapi? Si watakaa wewe ni homeless ama
Unaweza, lakini pengine si safe kama hapa.
utembee tembee tu kila siku ujielewi. Unajua hapa iko njia mzuri. Unaweza weka tu wimbo wako, music yako, ukikuwa tu silent, ukiomba Mungu wako pole pole tu.
Mimi napenda sana hiyo kutembea nikiomba. Kwanza kwa country hivi uone tu vitu venye nakaa nini, kaa mzuri sana.
Natembea tu ukiomba.
Sio kwa city kuona makelele nini.
Natembea kwa njia
Hapa unaweza tembea kwa hii njia asubuhi ukiomba.
na huwezi pata gari hapa.
Hata kelele nini, yani imetulia, ni wewe tu na Mungu na nature, yani uumbaji wa Mungu. Sasa
Unaomba tu ukitembea ukiomba Mungu wako tu na anatenda. Maombi ya mwenye haki inafanya nini? Najipika.
nafanya kazi na nguvu na inaleta matokeo
So mimi sahii nimeamua tu ni Mungu mbele kwanza kila kitu. Kitu yote ukitangulisha, mawazo yote ikikuja.
kabisa.
Saa zingine unajua naweza tembea, ingekuwa mtu anasikianga sauti inatoka. We, ingekuwa nasema huyu ni mwenda wazimu. Ona ni ile unatembea unaongea peke yako, unaweza kuwa unapika hivi, uko unaomba tu. Unaosha vyombo, uko unaomba tu.
Yeah. Hata nikifanya kazi siku hizi napenda kusikiliza mafundisho ama niwe nikiomba. Huwa inasaidia sana.
Juu hiyo ndio kitu. Hiyo ndio kitu nimejifunza, hiyo ndio silaha tu ya kila kitu.
Kabisa.
Na inasaidia sana. Sasa mumwalike Mungu. Tegemee Mungu kwa kila kitu.
Mama Jimmy, iko ready. Iko ready.
Tena time nyingine ukiwa weak, kuna vitu yani kwa maisha inatuzuianga sana. Kitu yoyote ikituguza inatufunja, inatuweka chini kabisa. Na ukiondoa hiyo kitu sasa, wakati unakuwa tu chini, hata hiyo kitu kuibomoa inakuanga tu rahisi. Ama nini Baba Jimmy?
Sijaelewa vizuri kama ni.
Yaani saa zingine unaweza pata umepitia vitu ya ukoo, vitu fulani fulani, mashida nini ambayo inakuumizanga kila wakati hata ukiwaza nini. So hiyo wakati saa zingine kama hujaondoa hiyo vitu ukaachilia ama ukasamea ama
Hiyo ni ngumu. Kwanza kusamea watu. Kusamea watu, usiwahi beba mtu kwa moyo wako.
Sasa inafika
Hiyo unajua Biblia inasema wazi kwamba usiposamee wewe hautasamehewa. But unapata watu wengi wajasamea wenye wamewakosea. So ni vizuri, yani tuseme ni lazima kama unataka kuingia kwa ufalme wa Mungu, hiyo imestick vibaya. Kwa sawa.
Kwa sawa.
So inafaa kusamea kila mmoja mwenye amekukosea, kuachilia na kuendelea kukaribia Mungu. Unajua kuna kitu Mama Jimmy, hii niliambiwa na mtu ndugu mzuri, hata unamjua nafikiri, na aliniambia ilikuwa mambo kuhusu kutoroka ama kama mtu anasumbuliwa kuendelea katika dhambi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na shida moja, ukiwa katika dhambi unaweza wazia kila saa ati uache nini?
Mm.
Uache nini, Mama Jimmy?
Uache hiyo dhambi.
Uache hiyo dhambi kabisa.
Lakini kama hujaalika Mungu, hujaenda, inafaa kila kitu tukimbilie Mungu, sio kukimbia kwa shida yenye tumefanya.
But sasa ni hivyo sasa, yani alikuwa amesema ati usiwe unatoroka dhambi, umesikia?
Mhm. Mhm.
Uwe unamkimbilia Mungu.
Mm.
Yani isiwe tu don't run away from sin, instead run to God.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza jaribu tu kila wakati ati unaacha dhambi, lakini haujamkaribia Mungu, haujajaribu kuwa karibu na yeye, haujasoma maandiko, haujaongea na Mungu. Watu wengi wanaweza jua kukua karibu na Mungu ni kusoma.
Mm.
Wacha niwaambie, Mungu anataka kuongea na wewe. Umewahi na Mungu ukapiga story na yeye?
Unajua watu wanaamini tofauti. Kuna wengine wanaamini ati ukisoma Biblia uko karibu na Mungu. Umeelewa?
Na ndio saa zingine Mungu anaongea kupitia kwa Biblia, lakini sasa shida kuna zaidi ya hapo.
Mhm.
Mama Jimmy, si wewe umewahi ongea na Mungu?
Mhm.
Mimi nimewahi ongea na Mungu tena mara mingi. So Mungu anataka kuongea na kila Mkristo, lakini wengi sijui wanafikiri haiwezekani, lakini ukweli ni kwamba inawezekana tena rahisi.
Mm.
Mungu anafikiwa, ako tu anakungoja, lakini inafaa ukubali kuacha vyote, inafaa umkimbilie yeye kwanza. So hiyo ndio maana Biblia venye Yesu aliulizwa amri iliyo kuu ni gani? Sema penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote, nguvu zako zote na akili yako yote. Yaani kwa sheria yote na manabii kila kitu imesimama kwa hiyo moja.
Mm.
Na pili, penda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo wewe mkimbilie Mungu, penda Mungu zaidi kuliko kila kitu. Kama kuna kitu inakuzuia kumkaribia Mungu, achana na hiyo kitu.
Mm.
Kama kuna kitu ambayo haijampendeza Mungu, haijamfurahisha, Mungu anakuonyesha hii kitu kwako haifai, wache hiyo kitu.
Mm.
Wengine wanaonyeshwa, Mungu anawaambia mimi sitaki wewe utumie kofi. Hiyo ni my part. Lakini pengine mwingine haezi ona ni mbaya, lakini wengine Mungu ananena na wao juu Mungu anataka wajitakase zaidi.
Mm. Kama mimi nafikiri
Na ukikuwa mwepesi kuitikia sauti yake, hapo ndio utakuwa unakaribia na Mungu, tena aongee na wewe na nguvu zaidi, ama aonekane zaidi katika maisha yako. Na si kwa mambo tu ya kimwili, mimi nasema kwa relationship, kukuwa na uhusiano.
Mungu akikwambia saa hii uza haploti ndio ukuwe karibu na yeye.
Anaweza sikia rahisi kweli, lakini kwa wale wenye wameitikia, kitu chochote inawezekana.
Mhm. Mwito wake. Mm.
Kama baba yangu Mungu alimwambia aende Kenya, si ilibidi auzeuze vitu na akaenda kabisa tu hivyo.
Mm. Mm. Kabisa.
Hiyo ni kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
So tuseme hata maisha yetu imejengwa sana juu ya imani.
Mm. Mm.
Bila imani ati haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mm.
Hata tulijifunza sana kwa kanisa Jumapili.
Mhm. Na leo umeroll mzuri. Good.
Kweli.
Mm.
Utasema good boy tena.
Sasa ndio nilikuwa nasema kama hata sijui nilikuwa kuna kitu nilitaka kuambia watu. Kama mimi nimekuwa na struggle na vitu mingi tu ya maisha. Saa zingine unapata unajituma hata kimaisha na njia ambayo sio mzuri. Inarudi na kuweka chini mpaka unakuwa mbali na Mungu, unakosa kumtumaini Mungu, kumwangalia Mungu kwa kila kitu. Sasa inafika mahali hata umepotea kabisa, unakirudi unakimbilia vitu ya ulimwengu. Na si ati hiyo vitu demo una chase, unakimbiza mbio, si ati itaendelea kukubariki ama itaendelea kunini.
Kitu ya dunia nayo
Sio hivyo, si ati wakati nimeacha bado baraka ni zile zile tu, hata zinakuwa zaidi.
hata kichwa inaweza kukuuma na hakuna kitu inakusaidia.
Sasa si ati saa zingine vitu zingine tu ndio inafanya ati lazima ukifanya ndio utabarikiwa ndio ufanye. Kuna ingine yani niliomba Mungu, nilikuwa naongea na yeye nasikia sauti kwake. Venye nilisikia sauti na nikaondoa vitu hiyo. Tangu niondoe niko na amani, maisha inaendelea sawa, kila kitu hata sing'ang'ani na maisha ati oh nitafanya nini nini. Alafu the more unachase hiyo kitu sana juu unataka zaidi, unakitamani hiyo kitu ya dunia inakusukuma tu ufanye ufanye.
Na tena inakusaidia kweli?
Hakuna, haiwezi kusaidia. Sasa inaishi tu ikikusukuma ikikusukuma.
Haikusaidii. Mungu hajakupangia, ni wewe, ni mtu mwanadamu mwenyewe anatafuta njia yake badala ya kutafuta kenye Mungu anataka ama kenye Mungu amemwandalia.
So sasa inafaa tuombe hekima kwa Mungu, kila kitu tunafanya ni kama ya ukweli na tufanye kila kitu kwa imani.
Juu kitu ya kwanza yenye mimi nakumbuka Mungu alituahidi mavazi na chakula. Nikisema mavazi, mavazi na chakula.
Mama Jimmy anafurahia hiyo, si ndio?
Na hakuna mtu hata upate mtu anaishi shida gani, maisha ya chini maskini, utampata akitembea uji. Hii ikachomeka.
Sio rahisi.
Hautapata, ni ngumu. Hata kama amevaa tu nguo zile mbaya aje, lakini bado amevaa. Na kukula na unapata anatembea na nguvu.
Sio rahisi.
So Mungu haezi wacha watu wake. Mungu anatupigania kwa kila kitu.
Kweli. Na nimefikiria ni vizuri niambie watu, kuna wengine pengine mnatamani kukua karibu na Mungu zaidi. Mkiona ungependa semina ya kujifunza na kupitia vitu hata kuhusu ukombozi, kuondoa damu ya ukoo, laana juu yako na kukaribia na Mungu. Zaidi ya yote kukaribia na Mungu. Tuko na conference huko Kenya, bado hatujapanga tarehe, lakini kuna video kwa channel yangu, search Baba Jimmy conference ama pitia video za kitambo uone ni conference yetu ya Kenya ya mwisho. Kwa hiyo video utapata information jinsi ya kujiandikisha kwa conference yetu ya Kenya. Sijui next, Mungu akipenda itakuwa January ama December, bado hatujui.
Hatujui.
Lakini hiyo inapatikana kwa mwenye anahitaji. So yeah, acha niseme tu hivyo, kuna wenye wanaweza kuwa na hamu ya kuwa karibu na Mungu zaidi.
Chapati moja ilichomeka. Anyway,
Sasa hiyo bora sio yangu, si ndio? Lakini bado lazima ni tamu tu.
ni tamu. Wanasema sio chenye kinaingia kwa nini ndio kibaya
Ndio inamtia unajisi. Sio kenye inaingia bali kenye inatoka.
Chapati na So hii ni yenye inaingia sasa, yenye inatoka ndio inafaa.
Sasa watu watafute Mungu. Tafute Mungu kwanza.
Kabisa.
Na ukiona tunaongea hivyo ni kwa sababu ni vitu tumeipitia. Msituone hivi. Kila lazima tumetafuta njia yetu na mambo yetu.
Na unajua sio kila mtu atasaidika, sio kila mtu, lakini ukimwamini na ukiona kweli, wacha mimi naye nifuate Mungu na niamini Mungu ndio kila kitu, utaona kwa maisha yako ikibadilika sana.
Na sio mambo ya kimwili, si mambo ya dunia.
Ukiona ikichange, sio mambo ya kimwili.
Mtu akisikia utaona maisha yako ikibadilika, wanaona sasa gari inakuja, sasa pesa inakuja, sasa si ni ukweli? Wengi wanaonanga mambo tu ya kimwili, hawaoningi mambo ya kiroho.
Kabisa.
Mungu ana nguvu sana ya kubadilisha maisha yako kiroho. Usimame tena, hautajali na vitu ya kimwili. Kama saa hii ndio Mungu ametubariki vitu vingi, lakini kusema ukweli hizo baraka ni nini? Ni baraka, ni zawadi kutoka kwake.
Ati na ishara zenyewe zitafanya.
Na ikiwa ni sawa, na ikiwa hakuna pia ni sawa. Mimi nimekubali yote. Nimeishi nikimtafuta Mungu na kumfuata miaka mingi pasipo kupata hivi vitu vyote. Si ndio Mama Jimmy? Si tumekaa na wewe, tumeanzia chini sana, na hata saa hii kuinuliwa ni Mungu.
Kabisa, hata mtandao watu mmetuwatch, mmetucheka. Sasa ni hivyo tu, hiyo bado tunafurahia tu hiyo usimbo.
Na hiyo mimi nakubali tu yoyote kenye Mungu atanipea, yoyote kenye ataniandalia, na iwapo siku moja ikiondolewa, bado mimi nakubali. Juu yeye ndio mwenye kila kitu. Mimi hiyo vitu sijaweka mawazo yangu sana na maisha yangu sijaiweka kwa hiyo vitu. Nimeweka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye amebeba maisha yangu kila kitu, namwachia yeye. Mama Jimmy wangu.
Maisha yangu namwachia nani wewe? Maisha yako unamwachia nani wewe? Unamwachia Yesu atawale. Mwache Papa Jimmy.
Lakini ukweli ni kwamba wengi hawajamwachia Yesu, wanataka kushughulika wenyewe, hawataki mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu saa zingine inatisha watu.
Na watu msikize neno, msiongee juu ya chapati.
Chapati iko tu sawa. Chapati iko tu sawa. Kwani imekosea nini?
Najua nawachekesha, niko nawaambia tu msiangalie juu ya chapati.
Chapati iko tu sawa, inako shida.
Baba Jimmy ana roll. Najua atakupea marks mingi sana.
Lakini hata nimejishangaza kidogo, nimeona na nimejaribu.
Umejishangaza. Tunajishangaza.
Sikujua naweza fanya hivi quality mzuri. Kumbe mimi naweza fanya kwa hoteli, si ndio Mama Jimmy? Lakini kupika naye mimi najuanga kupika. Hata Mama Jimmy anaweza kuambia. Si ndio?
Leo ni mpishi.
Mimi naweza pika chakula moto moto.
Yep.
Oh, chapati. So hapa America weather Imeendelea kubadilika kiasi kiasi. Tumekuwa kwa baridi sana, saa hii baridi tuseme ikaisha ikakuwako joto tena ikarudi tena, inaonekana bado inashuka. Umeona? Umeona weather? Inakaa tena baridi inarudi kidogo, lakini najua karibu inakwisha tufike summer.
Kabisa, kabisa.
Nyumba nayo tunaendelea nayo polepole, Mungu anaendelea kutenda.
Ni time tu.
Ni mdogo mdogo tu karibu Yeah, inaelekea tu siku moja mtatuona kama tumeingia kwa hiyo
Time tu itaisha. Unaona sasa hivi venye tunajisqueeze hapa space. Labda next Baba Jimmy atakuwa na roll kama huko, Mama Jimmy anapikia kama hapa.
Sasa unataka hivyo, unataka ukuwe mbali na mimi.
Lakini hapana, nasema tu jokes. Watoto ama
Na sijui hata. Niko naangalia kitu.
hao wako kwa grandma.
Watoto wameenda kucheza, hawa wanapenda. Saa hii uzuri weather imekuwa mzuri ya kutosha watoto kucheza.
Iko Jimmy, Jimmy anakuanga na wale wadogo vijana wawili, iko Mopu Gideon alafu Joanna ako na Cindy.
Wako na mopu kweli leo?
Sijui. Nafikiri nimewaona wote.
Kulikuwa na Gideon, sijui kama wako na mopu. Wanachezanga. Utawapata wanaenda huku na huku na huku na huku.
Kabisa. Hiyo ni mzuri.
Lakini wanapendana. Na tena wanakuwa active.
Watu wanasema ati wapeleke shule wa interact na wengine.
Wana interact. Hawa wako tu sawa.
Yes.
Hawa wako sawa.
Wana interact wengine. Kuna mama anapikanga chapati online. Nataka nimfuate style zake.
Kwani sisi yetu hii hujaona ni ya maana?
Iko sawa, chapati yangu iko sawa, siwezi kosa kuibelieve.
Mimi sitaki jaribu, lakini usisahau style yako juu mimi naipenda.
Iko tu sawa kabisa. Baba Jimmy anapenda yake.
Inakuanga mzuri. Chapati ya Mama Jimmy ni mambo mbaya.
So unaweza wapigia story, mmekula neno ya kiroho, mmekula neno ya kimwili, ndio hii ya kimwili, kuna ya kiroho, alafu kuna sasa maneno ya kidunia.
Ni ya kimwili ubaya wanakula kwa macho peke yake.
Kuna maneno ya kidunia. Sasa maneno ya kidunia ni haya. Kitambo ilikuwa Baba Jimmy alikuwa sasa wakati nazaa mtu akinisaidia hawezi kula chakula ya watu wengine, anataka tu ya bibi. Ati mimi napenda yako. Ya mimi mwenyewe nafurahi kiroho.
Nafurahi. Napenda chakula ya Mama Jimmy. Chakula ya Mama Jimmy ni tamu.
Ati nimezoea yako.
Mama Jimmy anajua. Saa zingine naweza pata ya watu. Si mbaya, lakini ya Mama Jimmy ni nzuri.
Kwanza nikioleka tulikuwa napika tu chapati na ndengu. Hata watoto wa kina Baba Jimmy wanajua tu.
Kweli ndengu siku hizi tumeiwacha sana.
Iko ndengu mama yako alinipea huko kwa ndoo.
Lakini unajua siku hizi ni kama mbaya ya hii Amerika nimezoea saa hii manyama nini.
Hapa Amerika shida kila kitu tamu. Ukiwa Kenya unatamani vitu tamu nini special special.
Hata tukukuwa tunakula nyama sana.
Lakini hapa karibu kila kitu si ni kama tuseme ni kawaida.
Ni kawaida yani. So ukipata kama nyama si hata special sana.
Nyama ni kawaida, si special hapa. So hapa naye hakuna. Na imechomeka tena. Mbili zimechomeka sasa.
Haya, sasa ni kufaya. Kufute kasi umeharibu chapati. Na unajichoma.
Ni moto.
Pole. Jichome.
Ni moto. Sasa leo ish.
Hata hii chapati nafikiri ndio nimerola vibaya.
Kila kitu ya mwisho mwisho inaharibika. Ama mambo ya neno inaiva mzuri.
Nishindwe. Pengine ni hiyo. Naye ndio.
Lakini anyway ulianza poa, sasa ya mwisho hiyo ikiwa mweba si mbaya.
Hii hata sijaribu sana kuiokoa. Hii.
Hiyo ni ya kuonja.
Hii sasa. Hii imekataa, haijaenda sawa, lakini bora ni tamu na ni chakula na inakulika.
Tamu. Yes.
Bas. Mimi nimeroli ya mwisho. Mambo sawa.
Sawa, asante kusaidia.
Karibu, nakupenda.
Tamam.
Sawa. Kuna jambo lingine ya kuongezea ama sisi tumalizie hapo?
Nafikiri guys, sisi tutamalizia hapo.
Nafasi sisi tuanze kupika nyama.
Chapati ndio hizi tukule tukiona. Lakini chapati ndio hizi kwa tu sasa inafaa niwaonyeshe.
Chapati ndio hii. Sisi nafaa tupike nyama.
Ndio hizi, wacha niwatolee tolee. Ndio hizi zimeiva. Ziko sawa.
Yep.
Hii imechomeka, hii ndio yenye ilichomeka, niliwaambia imechomeka.
Ziko sawa.
Lakini iko sawa.
Yep.
Imechomeka hako kama tatu. Hiyo na ingine.
Sawa, Mama Jimmy, tumalizie hapo. Sawa sawa. So sisi tumeshukuru sana wote ambao wamewatch video, tunawapenda na naomba tafadhali mfanye nini? Mu like, comment, share na pia subscribe. Weke hiyo kengele. Pia huwa ina support channel yetu, at least tukitoa content mpya mjulishwe.
So, nawapenda sana. Bye.
Bye.